Dozen Selection.
Jimmy J amechukua mileage kubwa sana kwa sababu amehudumu kwenye kituo fulani hivi cha TV na radio for long time, hakufanya movement yoyote, lakini tumekuja kushtukia tu yuko hapa Clouds Plus na ana new program ambayo atakuwa yeye na hizo business pamoja na new diva in town, au sio? Nataka nijue kwamba ni nini, yani confidence ilikuwaje mpaka ukaamua ku move on? Walikutibua, ilikuwaje?
Amna, sometimes inabidi kumake a move tu kwenye maisha. Unajua hata kama ulikuwa home, wazazi wanapokulea kupeleka shule nini, unajua, lakini kuna muda inafika you need to have your own life. So this is like me moving from home kwa sababu pale ni kama nyumbani. Nimekuwa pale kwa muda mrefu, 7 years, na nimeweza kujifunza vitu vingi kwenye industry. Nimejuana na watu wengi through there. So all in all, naweza nikasema ni sehemu ambayo imenilea. Kwa hiyo ni kama ameniruhusu sasa kwamba now unaweza ukaendelea na maisha mengine. Yes.
Kuna kitu utamiss Magic?
Definitely people, unajua maisha ya watu ulikuwa nao kwa miaka 7, it's always ni investment kubwa, so definitely yeah, sometimes yeah.
Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kukuona bado unaendelea kwenye radio, it's not television, and then you turn up kutoka kwenye radio kuja kwenye television, which is not, yani haikuwa simply like that. How do you feel, man? TV au radio?
Of course maisha ya redio unajua ni maisha ambayo mi nimekuwa nikiishi muda wote, na ni kutokana na kwamba nilikuwa nikienjoy sana ile maisha, lakini kivyovyote kama nilivyosema mwanzo, inabidi kukua, na ukiangalia sasa hivi maisha mengi yamekuwa yameenda kwenye visual, umeelewa? So kwa speed ya maisha inabidi tuende nayo hivyo. So moving kwenye TV nahisi ni sehemu yangu mpya mi kuenjoy maisha mapya ya entertainment. Yes sir.
Za chini chini bana, wataalamu wanasema kwamba HR yenu bana aliyekuweko pale kasepa kaona bana Jimmy J ngoja nimchukue, na kuna mwingine tena mnamchukua, alafu muunde radio television, yani mtengeneze program ya radio na television. Hapo kuna ukweli hapo za mtaani?
Unajua mtaani siku zote chochote kinachoongeleka, yani kama hakipo basi jue kinakuja. Hey, yani iko hivyo. So anything is possible, na uzuri wa media zetu ni kwamba we free. Unajua una uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine without any bias. Kwa hiyo anything can happen. Yoyote ambaye anataka maendeleo always ataenda sehemu ambayo anaona kuna maendeleo katika maisha yake.
Combination ambao unakutana nao ni mpya kwako, hujawahi kufanya nao kazi, wao una experience kuliko wao. Hauhisi kwamba uta struggle?
No, I think kabla ya kuingia studio you need to have chemistry, na tumeweza kuitengeneza kwa muda mfupi sana, yani tumeweza kuwa washikaji kabla ya kuingia kwenye studio. So I think tutakapoingia kwenye studio inakuwa ni rahisi. Unajua unapopiga story na wanao ni tofauti na unapopiga story na strangers. Umeelewa? Kwa hiyo I think itakuwa ni kitu kimoja ambacho they gotta be ready for that.
Eh bana, big time bro.
Big time man, thanks so much.